Kwanza nawashukuru watu wote walioshiriki kwenye zoezi hili la usafi, na mshukuru mkuu wa wilaya, na mshukuru mkurugenzi pamoja na watumishi wengine na watendaji wa kata walioniunga mkono kwenye zoezi hili. Lengo la kufanya zoezi la usafi kwenye maeneo haya ni kwamba tunatakiwa tujenge mentality ya usafi kutoka kwa wananchi moja kwa moja. Yaani isiwe lazima kumlazimisha mwananchi kufanya usafi. Lakini kwenye nchi yetu ya usafi leo tulikuwa na mazoezi mengi. Tumefanya usafi, lakini tutakwenda kuwaona watoto yatima na baadaye saa 9 kamili tutakuwa na mechi katika uwanja wa Mazwi kwa ajili ya vijana ambao walikuwa wanashiriki kwenye issue ya usafi. Lengo la kuanzisha mashindano ya ligi ya usafi kata Isihia ni kwamba tulitamani vijana wengi kwenye maeneo yetu wawe wanashiriki usafi. Na tulikuwa na timu 8. Tumeenda takriban mwezi mzima na leo ndo finali ambapo wanakutana Easy FC na Texas FC katika viwanja vya Mazwi. Kwa hiyo lengo letu ni kuwajenga vijana kuamini katika usafi. Na tunaamini kwa usafi tuliofanya leo lengo letu limetimia.
Kitendo ambacho ni kizuri na tunapenda kiwe kitendo endelevu ili kuendelea kuhamasisha wananchi waendelee kufanya usafi, sio tu mpaka siku ya tarehe 28 au ya mwisho wa mwezi.
Tuwakumbushe swala la usafi si la manispaa, si la kiongozi, ni la kila mtu. Tufanye usafi kwenye maeneo yetu na tujenge utamaduni wa kuwa wasafi kwenye maeneo yetu.
Yote ndio tunazungumza usalama wa raia na mali zao. Hata usafi ambao tumefanya leo ni kwa ajili yenu, ni usalama wenu. Mvua zinakuja kubwa sana. Pale kwenye yule mtaro maji yatazibwa, yatahamia huku. Yakishahamia huku ni mafuriko. Tunaelewana eh? Kwa hiyo naomba tujihami kwa hilo. Tufanye usafi kila Jumamosi majumbani kama alivyosema mkurugenzi mtendaji. Lakini na maeneo yetu ya biashara, basi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tushiriki sote.